Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ikiwa kambi ya Simba inaendelea na mazoezi yake ama maandalizi yake nchini Afrika ya Kusini, nazungumzia South Africa kwa Madiba, ambako ndiko alikoweka kambi tangu muda mrefu, zikielekea takriban siku 25 kwa sasa, ambako inaelekea ukingoni kuweza kurejea nchini Tanzania katika kuja kufanya maandalizi na ya mwisho mwisho hapa nyumbani. Lakini pia Simba Day inafanyika Agosti 6, lakini pia michezo mbalimbali inakuwa inaanza mapema, kwa hiyo lazima warejee pia mapema, ambako taarifa za awali zinasema kwamba watakuwa wanarejea siku ya Jumatano kama so Alhamisi kwa ajili ya kuja kujiandaa na siku ya Simba Day, lakini pia wiki ya Simba Day ambako watakuwa wanatembelea sehemu mbalimbali kabla ya kufika kileleni. Nazungumzia 6 Agosti ambako ndiko watakapotembelea sehemu mbalimbali, lakini pia kucheza mchezo wa kirafiki kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kutambulisha kikosi cha wachezaji kitakachoshuhudiwa kunako michuano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara. Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa uwezo wa wachezaji wa Simba unaongezeka kila siku, hivyo anaamini wataleta ushindani msimu ujao kunako ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kunako klabu bingwa barani Afrika, huku baadhi ya wachezaji pia wakimuonyesha kile ambacho yeye peke yake anaanza pia kucategorize na kuona kwa namna gani anaweza kupanga kikosi cha kwanza cha wachezaji 11 wa kwanza na wale ambao watakuwa wakifuatia. Simba imeweka kambi nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu pamoja na michuano ya kimataifa. Wachezaji wapo vizuri, wanaendelea vizuri, hivyo imani yangu ni kuona kila mmoja anafanya kile ambacho nimemwelekeza kunako mazoezi na maandalizi yetu tuliyofanya Afrika ya Kusini wakati tukiwa pamoja, na ndio maana niliwahi kurejea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaelekezana vizuri na kuhakikisha anatengeneza kikosi cha muunganiko wanaojuana, wachezaji watakaoelewana katika pitch na mengine mbalimbali. Ugumu mkubwa upo msimu ujao, hasa ukizingatia ratiba imebana kuliko kawaida, nasi tumepaswa tufanye vizuri pia. Haya amesema Patrick Aussems MBELGIJI na kocha mkuu wa Simba Sports Club wakati akizungumzia kuhusiana na kikosi chake hicho wakati akielekea ukingoni katika maandalizi kule nchini Afrika ya Kusini, ambako alielekea kule katika kujiandaa na ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ligi ya mabingwa wa michuano ya kimataifa, ambako yote kwa yote msimu uliopita walishia katika hatua ya robo finali na kufanya vizuri, ambako ilikuwa ni maajabu kwa Watanzania, huku wakifanya kile ambacho wengi hawakukitaraji. Lakini usajili waliofanya kipindi hicho ikiwemo wa Brazil watatu, lakini pia Mkongomani Deogratias Kanda, lakini pia ukimzungumzia Shiboub na baadhi ya wachezaji Francis Nyambura Kahata kutokea nchini Kenya na wengine mbalimbali waliongeza mkataba akiwemo Meddie Kagere aliyefanya vizuri msimu uliopita 2018 2019, lakini 2019 2020 pia unasubiriwa kwa hamu. Simba inatarajia kurejea Bongo Julai 31 baada ya kumaliza maandalizi yao ambayo yatatumia wiki mbili kuhakikisha kwamba pia wanaelekea kule Msumbiji katika kucheza na timu ya Delsong ama Desong ambako wenyewe wamepangiwa katika kuanza nao kunako michuano ya kimataifa ambako wanaanzia ugenini kunako timu hiyo na baadaye watarejea nchini Tanzania katika kuhakikisha pia pambano la pili la marejeano litakuwa linafanyika hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuhakikisha pia yote yanaenda sawa bin sawil. Hawa ndio Simba wa Tanzania ambao wanafanya vizuri Afrika Mashariki na Kati kwa sasa, na bado umeendelea kuonekana pia kuongeza nguvu zaidi chini ya mwekezaji Mohamed Dewji ambaye kumekuwa na sekeseke la hapa na pale, lakini bado mambo yameendelea kuwa mazuri, si mbaya, na masuala pia yameendelea kwenda sawia bin sawil. Na jana wametoa ripoti pia kuhusiana na namna Simba Day itakavyokuwa, wakidai kwamba huenda bajeti yake ikawa ni mara mbili ya msimu uliopita. Kwa hiyo tutashuhudia makubwa zaidi, ikiwa ni pamoja na kufanya matendo ya huruma kwa kuwatembelea watoto yatima, pia hospitali kutoa vifaa mbalimbali, huku wakidai kwamba mashabiki wa Simba Sports Club siku ya Simba Day watakuwa wanatakiwa kuvaa jezi nyekundu ya Msimbazi, kila mtaa pachafuke rangi nyekundu. Haya yalikuwa ni maneno ya Cletus Magori, lakini pia Haji Sunday Manara akatoa kauli mbiu ya Simba Sports Club, iga ufe. Hiyo ndo kauli mbiu ambayo itatumika na inaendelea kutumika. Kwa hiyo yote kwa yote mambo yamekwiva. Nadhani sasa ni wakati wa kusubiri ligi kuu Tanzania bara ianze, ambako Simba wanaanza dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia mchezo wa kimataifa wanaanzia Msumbiji. Tusubiri kuona maajabu gani mwaka huu wa 2019 2020 yatafanyika kunako msimu huu, wakati msimu wa 2018 2019 tukishuhudia makubwa, Simba akitoa kombe la ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo, lakini pia kwenye hatua Za klabu bingwa barani Afrika, akifika mbali zaidi baada ya kutinga katika hatua robo finali na kufanya vizuri kutoka kwa michuano hiyo na kushuhudiwa moja kati ya burudani safi ya soka akicheza na timu mbalimbali za kimataifa. Anazungumzia nje ya Afrika Mashariki, ndani ya uwanja wa Taifa, akiwemo Al Ahly, Esperance na timu zingine mbalimbali zikipata tabu kweli kweli kunako michuano hiyo. Karibu uweze kutangaza nasi pia kwa bei nafuu kabisa bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Namba unazoziona chini ya video hii unaweza ukazitumia kuweza kukupatia mawasiliano kwa namna gani unaweza kutangaza na wewe kwa bei nafuu kabisa bidhaa zako ama bidhaa yako ama biashara yako yoyote ile ambayo unatamani watu waifahamu. Karibu uweze kufanya hivyo, nami basi nitakukaribisha na tutatangaza pamoja kwa bei nafuu kabisa, na itakuwa kwa ukaribu zaidi kama familia ya Dream Online TV tutakuwa pamoja. Lakini pia hakikisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele kuwa sehemu sahihi ya familia inayopokea na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutana wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu, tuweze kujuzana taarifa zingine mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote. Asante.